Hatuna vifaa vya kutosha kutuwezesha kufanya kazi ya dawa. Nasema sasa nisema tulianza juu tunakwenda chini, maana tulikuwa tuna vifaa, sasa hatuna. Kifaa pekee tunachotumia simu. Simu ukiwa na rekodi umejisahau, mara simu inaita katikati ya, inabidi ukatishe, yani mtihani. Lakini kingine, kuna baadhi ya maeneo huwezi kufika mpaka, yani huwezi kuenda na simu yako na rekodi, hawezi kukuruhusu, itabidi uwe na kamera. Simu ukisogea, maana simu lazima usogee, huwezi kuwasogelea watu wengine, hawasogeleki. Kwa hiyo badala ya kutumia simu, angalau ukiwa na kamera unaona mbali. Unaweza ukamvuta mtu ukazungumza naye. Kwa hiyo hivyo, lakini kingine nikitoka kwenye maeneo hayo tuna shida na hivyo vifaa, na madhumuni ya hafla ni kuomba mtuchangie tuweze kupata hivi vifaa, kwa maana tumeweka maslahi makubwa sana. Kama mtaona hapa kwenye libango tumeonyesha kuna video kamera hapa, hapa katikati kuna kompyuta kawaida, kule kuna kamera inaitwa drone, kamera anasema kamera ndege ile pale. Tunahitaji vitu hivi na vingine hatujaviweka hapo kama laptop ambayo inahitajika pia. Ukiangalia hapo kuna picha imejificha hivi, kuna gari ndani. Natamani tuwe na gari, sio lazima iwe hiyo, lakini inayofanana na hiyo, ambayo tutakuwa pengine tunapakia maduati na vifaa saundi, twende tukafanye dawa nje. Lakini tunatamani tuwe tuna ofisi ambayo itakuwa studio pale pale, kijidarasa kidogo kwa ajili ya kina dada waweze kujifunza. Nimelenga kina dada kwa sababu ni moja kati ya makundi ambayo yana changamoto nyingi. Unakuta dada zetu wengine wanaingia kwenye udangaji na vitu kama hivi. Kwa hiyo kwenye kundi kama hili wakiweza kupata nafasi ya kupata elimu ya ufundi bila kuchangia chochote, itaweza kuwasaidia, inaweza kuwa miongoni mwa elimu zenye manufaa. Lakini pia kuwe kuna sehemu ya studio na hivyo na ofisi pale pale, sehemu ambayo tutakuwa tukijali mambo hayo.